Ndio polepole ukweli wa tukio hili umeanza kuwaingia akilini wenyeji wa eneo la Classic Area karibu mji wa Nyeri, kaunti ya Nyeri. Wanakusanyika kwenye boma hili muda mfupi baada ya miili ya watu wawili, mwanamume na mwanamke, wote wenye umri wa kati ya miaka 30 na 40, kupatikana ndani ya nyumba. Inaarifiwa kuwa mwenda zake aliyefahamika kwa jina Jack Mushemi alimuua mpenziwe kabla ya kujitoa uhai kwa kujitia kitanzi. Maiti ya mpenziwe kwa jina Monica Wairimu ikipatikana kwenye sakafu ikiwa na majeraha ya visu shingoni na kichwani.
Kutoka nje tukapata ni shosho jirani, tunamjua shosho mwenye anakaa na huyo kijana anaitwa Jack. So tukamuuliza kuna nini, akawa anapiga duru akilia. Sasa akasema Jack wake amekufa.
Inadaiwa mara ya mwisho wapenzi hao kuonekana wakiwa hai ilikuwa siku ya Jumatatu usiku wakiwa walevi wakirejea nyumbani na hawajaonekana tena. Majirani wanasema walisikia kamsa za nyanyake Jack aliyekuwa akiishi mkabala nao alipochungulia ndani ya nyumba akitaka kumwona mjukuu wake. Badala yake macho yake yakakumbana na wafu.
Ule msichana kuuliza majirani wengine wanasema ni rafiki ya Jack kwa muda, wamekuwa marafiki kwa muda.
Well, so far what we've known is that they are lovers, man and a woman. Most of the time they are seen together, and when they are here, and this homestead belongs to a grandma of this young man. He has been given a house behind. That is where he lives.
Miili ya wapenzi hawa ilipelekwa kuhifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya mkoa ya Nyeri ambako pia inatarajiwa upasuaji wa maiti kufanyika. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.